Mkae kwa utulivu, mumsikize Mheshimiwa Rais anataka wasalimie maafisa usafirishaji. Mheshimiwa Rais, maafisa usafirishaji wanakusikiliza.
Maafisa usafirishaji oye! Haya, nimeona niungane nanyi leo kwenye kikao chenu, nami niseme nanyi kidogo sana. Kwanza niwashukuru na niwapongeze sana kuhamasisha sensa. Naomba sana mkafanye hiyo kazi. Sawa sawa. Lakini la pili, nyinyi ni maafisa usafirishaji wa taifa, lakini baadhi yenu wanawaharibia sifa yenu kwa kutumika kupita kukwapua na kupoteza mizigo ya watu, lakini kutumika kwa ujambazi. Niwaombe sana sana, jilindeni, msipoteze sifa yenu. Nyinyi ni watu muhimu sana kwenye taifa letu. Tunapozungumzia usafiri kwa wanyonge, huo ndio usafiri wetu wanyonge, ambao mnaweza mkasafirisha watu kwa bei nafuu. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, sekta yenu ni muhimu, na najua kati yenu kuna wasomi humo wamo ndani, wenye diploma, wenye certificate, wenye shahada zao. Niwaambie tu kwamba mama yenu niko pamoja na nyinyi. Changamoto zote mtakazozizungumza leo, mkuu wa mkoa ataniletea tuzifanyie kazi. Kwa hiyo niwatakie mkutano mwema, mmalize salama, na kwa wale waliotoka mikoa ya jirani mrudi salama. Maafisa usafirishaji oye!
Mama Samia oye! Mmemsikia Mheshimiwa Rais vizuri? Mheshimiwa Rais, maafisa usafirishaji walikuwa naomba urudie ile sehemu uliyozungumza kuhusu kukwapiwa mizigo ya watu, wanasema walikuwa hawajakusikia vizuri.
Nilikuwa nasema wao ni sekta muhimu sana kwenye taifa hili, lakini baadhi yao wanatumika vibaya. Bodaboda zinatumika kupita kukwapua mizigo ya watu, hasa wanawake kukwapuliwa vipochi, na wanawaharibia sifa. Kwa hiyo katika maeneo yao, vikundi vyao wakatazame hilo na wakatae kutumika kwa ujambazi. Wao ni sekta muhimu sana, tunaitegemea, ni sekta inayotegemewa na wanyonge.
Mmemsikia Mheshimiwa Rais? Mmemsikia? Mama Samia oye! Alipo mama, alipo mama, Mama Samia oye! Sensa oye!
Samia inang'ara.
Mheshimiwa
Hello?
Rais, kwenye shughuli hii wapo wawakilishi viongozi wa bodaboda na majaji kutoka mikoa yote ya Tanzania bara, wamekuja wawili wawili, lakini wilaya zote za mkoa wa Dodoma, kila wilaya wamekuja maafisa usafirishaji 30 30, na Dodoma jiji kwa Mheshimiwa Jabiri Sheikh Mweli wa maafisa usafirishaji wako hapa zaidi ya 2000, na ni shughuli ambayo inahusu maafisa usafirishaji zaidi ya 4000 ndani ya Dodoma jiji, na tumewaalika wenzetu wa mfuko wa pensheni wa NSSF, tumewaalika wenzetu wa bima ya afya NHIF, tumealika wenzetu wa LATRA, tumewaalika watu wa TARURA, tumealika shirika la bima pia la NIC, lakini pia tumeweza kualika watu wa mabenki NMB wako hapa na NBC kwa ajili ya kuwezesha mikopo midogo midogo, lakini pia ndio na tayari benki ya NMB wameanzisha package ya kukopesha bodaboda na bajaji moja kwa moja kwenye vikundi vyao.
Ndiyo, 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 ndiyo. Sawa sawa, ndiyo, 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 ndiyo. Sawa sawa, mikopo yao ndiyo, naam.
Lakini pia benki ya CRDB wana package hiyo, na tumealika pia watu wa NIDA, lakini pia jeshi la lakini jeshi la polisi kwa maana ya kamanda wa polisi RTO kwa ajili ya kusaidia kuondoa malalamiko ya bodaboda na askari wa barabarani trafiki.
Sawa sawa, ndiyo, kwa ajili ya vitambulisho vyao. Sawa sawa, Sawa sawa.
Lakini pia kamati za ulinzi na usalama kutoka wilaya zetu zote za mkoa wa Dodoma na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa iko hapa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kushuhudia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Sawa sawa.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kuheshimisha tukio hili la bodaboda, na sisi viongozi wa mkoa wa Dodoma kwa niaba ya viongozi wote ambao mikoa yao imewakilishwa tunakushukuru sana.
Sawa, subiri changamoto zao nizifanyie kazi.
Mheshimiwa Rais,
Nasema nasubiri tu changamoto watakazozisema tuzifanyie kazi.
asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana, asante sana.
Na
Nawatakia mkutano mwema.
Mheshimiwa Rais, tunaomba kwa dhati kabisa sisi kama viongozi tumshukuru sana mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa kwa namna ambavyo ofisi yake imewezesha tukio hili kufanyika.
Sawa sawa. Ndio, ndio,
Kwa sisi tumetumia nafasi ya NBS kuhamasisha sensa kuweza pia kuongea na kundi hili muhimu ndani ya nchi yetu.
ndio, ndio. Sawa sawa, sawa sawa.
Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, Mungu akubariki sana, na kama wanavyosema vijana, ulipo na sisi wote kama Watanzania tuko pamoja na wewe.
Asante sana. Amina, amina, amina.
Wanataka sasa wafurahi na wewe. DJ, twende kazi.